Lengo kubwa la dua yetu hii ya leo ni kuweza kurudisha furaha zilizopotea kwa sababu ya maradhi mbalimbali. Kama ulikuwa unasikiliza maelekezo mbalimbali ilikuwa tunazungumza tangu wiki iliyopita kwamba siku hii ya leo kwa idhini ya Allah tuna jambo maalum kabisa la kuweza kusafisha matumbo yetu, kwa sababu kwa mujibu wa maneno yanotoka katika kinywa kilichokuwa tohara, kinywa cha mtukufu wa daraja, kinywa cha Mtume Muhammadi, kwamba tumbo linapokuwa halipo salama inapelekea mwili mzima usiwe salama. Hapa kuna watu tunao tumekusanyika nao katika muda huu, katika matumbo yao kuna uchawi mkubwa kabisa ambao ni uchawi sugu kabisa ambao una madhara makubwa katika afya za wanadamu. Hapa hapa tulipokusanyika kuna watu wana majini ashki katika matumbo yao, bimaana majini mahaba, na ni miongoni mwa majini waliokuwa sugu kabisa duniani. Leo watu wengi wamekuwa wanapoteza gharama kubwa kabisa, na inafikia wengine kutoka nchi moja kwenda nchi nyingine, wengine mpaka wanaenda kupandikiza mbegu. Lakini ukiangalia sababu kubwa ni majini mahaba yaliyokuwa yanaharibu afya zao, yaliyokuwa yanawapelekea wasipate watoto. Ndio maana tunakuwa tunaamua kuandaa vitu kama hivi, lengo kusaidiana kwa idhini ya Allah. Haya majini sugu kabisa ambayo hayapandi kichwani, lakini yana madhara makubwa katika afya za wanadamu, yaweze kutoka katika miili yetu, na kwa idhini ya Allah kupitia dawa tunaitoa katika muda huu, ambayo vile vile ndani yake kuna matunda ama kuna tunda tukufu kwa wale ambao kwamba waliokuwa wanalia wanakosa watoto, waliokuwa na kilio wakipata mimba zinaharibika, waliokuwa na kilio cha maumivu makali ya tumbo, waliokuwa na kilio hawapati siku zao vizuri, mambo yatakwenda sawasawa kwa idhini ya Allah. Na mara nyingi huwa tunazungumza dalili za majini mbalimbali katika darsa mbalimbali tunazozitoa. Yawezekana unasikia tu jini mahaba ukawa hujui ubaya wake, ama ukawa hujui madalili yake mbalimbali. Zipo dalili nyingi kabisa kwa mtu ambaye kwamba amesibiwa na majini mahaba katika miili yao. Lakini kabla hatujatoa dalili hizo, kwanza ujue ni kitu gani kinachokupelekea wewe ukakumbwa na jini mahaba katika mwili wako. Sio kila mwenye jini kwamba jini ametumwa. Wako watu ambao kwamba wanapatwa mashetani wa kijini kwa sababu jini ametumwa, lakini wapo ambao kwamba wanakumbwa na majini kwa sababu ya maisha wanayoishi wao wenyewe, inapelekea miili yao iwe kama smaku ya kuwavuta mashetani hao wa kijini katika miili yao. Sasa pengine unazo sababu zilizopelekea kukumbwa na hawa majini ashki katika mwili wako. Nisikilize kwa umakini ndugu yangu, kama unajiona unaishi katika utaratibu huo, badilika haraka iwezekanavyo, ili huyo jini leo asije akatoka baada ya muda fulani akarudi tena katika mwili wako. Tunaomba tunapozungumza hatutaki kupitapita watu hapa. Waliosimama wote wakae chini.
Muda huu kuna vitu maalumu vinavyotolewa ili hawa wanaotoa hivi vitu watoe kwa utulivu. Inatakiwa sisi tusitembee tembee, usitembee. Yawezekana hiyo nafasi uliokaa, pindi unatoka tu yanapitishwa hivi vitu ambavyo kwamba ni muhimu kwako, ukirudi wenzako washachukua, hatorudi tena yule anayetoa sehemu uliyotoka. Kaa sehemu yako, tulia. Haturuhusu kutembea, haturuhusu mazungumzo katika muda huu. Hebu tumlani shetani, tusemeni a'udhu billahi samiu alim minash shaitani rajim. A'udhu billahi samiu alim minash shaitani rajim. Na'udhu bikalimati llahi tamma min sharri ma khalaq. Na'udhu bikalimati llahi tamma min kulli shaitani hamma wa min kulli aini lamma. Kunywa maji yako fundo moja, funga hayo maji yako, kaa chini, tulia. Maji, sijasema hiyo kitu ulichopewa, kunywa maji. Tunasema kwamba sio kila jini kwamba aliyekukumba kwamba ametumwa. Zipo dalili tutakuja kuzizungumza katika darsa nyingine kwa idhini ya Allah. Utajijuaje kama jini uliokuwa naye ametumwa? Anakuwa na dalili gani? Leo tunazungumza majini ashki, wale wanaokuja milini mwetu kwa sababu zetu wenyewe. Wengi hapa katika sisi tumepatwa na majini mahaba kwa sababu ya maisha tunayoishi. Miongoni mwa mambo yanayopelekea watu wengi wakumbwe na majini, na ndio maana wanawake wengi wanakuwa wamekumbwa na majini kuliko wanaume, kwa sababu ya kupenda sana vioo. Kupenda sana kitu gani? Mwanamke na mwanamme anayeongoza kwa kujitazama katika kioo siku zote ni mwanamke. Wengine hata kwa siku zaidi ya mara 20. Wengine hapa hapa tulipo atakaa muda dakika 5 haizidi, anatoa handbag yake, anatoa kioo chake, anaendelea kujitazama. Wengine ofisini, wengine utapanda nao katika daladala, hapo na hapo anatoa kioo chake, anaendelea kujiangalia. Sasa sio kama kujiangalia ni haramu, lakini utakapokuwa unazidi sana kupenda kujiangalia mara kwa mara katika kioo, utasababisha majini mahaba wa kukumbe katika mwili wako. Na ndio maana hata watoto wadogo haitakiwi kuwaonesha vioo mara kwa mara. Kila kabila lina msemo wake kwa watoto wadogo. Mwingine anakuambia ukimuonesha sana kioo atakomaa sura. Wengine anakuambia atakuwa haoti meno. Wengine anakuambia atakuwa anashtuka usiku. Lakini msingi kabisa wa kukataza kumuonesha mtoto kioo mara kwa mara ni kumnusuru asikumbwe na majini katika mwili wake. Kwa dada yangu, popote unaponisikiliza, kama una desturi ya kupenda sana vioo, kutoka leo hii badilika, jiangalie, lakini usichukue muda mrefu katika kioo, na isiwe mara kwa mara ikapelekea mpaka mtu akigonga hodi wewe unawahi kwenye kioo kujiangalia ulivyopendeza. Itapelekea majini ashki wasiishe katika mwili wako. Atatoka leo, kesho anarudi mwengine. Na tumuombe Allah atunusuru na hawa majini kuendelea kubaki katika miili yetu. Sababu nyingine inayopelekea wewe ndugu yangu ukakumbwa na jini mahaba katika mwili wako, Kukaa chooni muda mrefu. Hata kama utafanya uchunguzi, mwanamke na mwanamume wanaokaa vyooni muda mrefu, tena wengine bila sababu za msingi, unaweza ukakuta ni wanawake. Kwa dada yangu, kama una tabia ya kukaa chooni muda mrefu, kutoka leo hii punguza. Zile ni sehemu za dharura. Chooni sio sehemu ya kukaa muda mrefu, ni sehemu ya dharura. Na chooni wapo wale maadui wa wanadamu. Chooni kuna hubuth wa habaith, ambao ni majini wabaya kabisa, wakikukumba katika mwili wako. Chooni kuna shetani wa kijini mbaya mno, wengine wanamwita subiani wa chooni, wengine wanaitwa khadimul hammam, ni jini mwenye rangi ya kijivujivu. Anapokukumba anashambulia zaidi ubongo wako, na inachotokea ni madhara ya mwili kuweza kupata stroke ama kuparalyze. Na ndio maana unaweza kukuta watu wengi wanaoanguka chooni, kinachowatokea ni mwili wao kuparalyze. Kwa hiyo sio sehemu ya kuchukua muda mrefu. Mbali ya kukumbwa na khadimul hammam, unaweza ukakumbwa na jini ashki akakaa katika mwili wako. Na tumuombe Allah atujalie tubadilike, tusikae vyooni muda mrefu. Haitoshi hiyo, kulala kama ulivyozaliwa. Mwingine ukimuuliza anakwambia nina mume, tena huwezi ukampa somo akakuelewa. Analala, anatoka kuoga, anajifunga kanga tu analala nayo. Wewe mwanamume unaonisikiliza katika muda huu, kama unaye mkeo ana tabia ya kulala amejifunga kanga, kutoka leo hii mwambie abadilike, ili asikumbwe na majini mahaba watakaopelekea kuharibu ndoa yenu, watakaopelekea kuharibu uchumi wenu. Wewe mwanamke unaonisikia kutoka katika muda huu, kama una tabia ya kulala kama ulivyozaliwa, kutoka leo hii badilika, na mwambie mumeo kwa ustaarabu wa hali ya juu, hutakiwi kulala na dira, lakini akutafutie night dress, nguo ya kulalia, ili usilale ukiwa uchi. Mashehe, tunaomba kimya. Kwa miongoni mwa sababu zinazopelekea watu kukumbwa na majini ashki, ambao ni miongoni mwa mataifa ya majini sugu katika miili yetu, moja ya sababu hiyo kulala ukiwa uchi. Sababu nyingine ama dalili nyingine, sababu ya kukumbwa na hawa majini mahaba ni kupenda kukasirika mara kwa mara, ukafura hasira ukazieka mbele, ukawa wewe hutaki kumlani ibilisi, ikawa wewe kitu kidogo unafura, mwingine mpaka kanga atakufungia kiunoni kukwambia leo acha iwe leo, hapa hapaliki, hapa hapapikiki, mpaka kieleweke. Kwa hiyo hasira punguza. Utakapokuwa na kawaida kukontrol hasira, majini ashki hawatokuvamia katika mwili wako, na tumuombe Allah atujalie katika hilo. Na ndio maana katika maneno matukufu aliyokuwa anatuhusia sana Bwana Mtume Muhammad, ili tuwe na afya zilizokuwa imara, alituambia tusiwe tunaghadhibika mara kwa mara, tusiwe ni watu wenye hasira za mara kwa mara, tujitahidi kukontrol hasira zetu. Unapojiona umekasirika, mlani sheitani, sema tu a'udhu billahi mina shaitani rajim. Kama pana maji chukua, soma bismillahir rahmanir rahim, bismillahir rahmanir rahim, bismillahir rahmanir rahim kwa takriban mara 7 ama mara 11. Nawa hayo maji katika paji lako la uso. Halikadhalika kunywa hayo maji kidogo, kwa idhini ya Allah hasira zitapungua, kwa sababu inakuwa umemvunja miguu ibilisi. Na tumuombe Allah tujalie tuwashinde maadui zetu.
Sababu nyingine ya kukumbwa na majini mahaba ni kutembea nusu uchi. Kutembea nusu uchi. Leo wanawake wengi wanapenda kutembea nusu uchi, anavaa ovyo. Si ajabu kumkuta mwanamke naye kavaa singlendi, unapanda naye daladala, mikwapa iko wazi. Kutembea nusu uchi inakupelekea majini wakuvamie katika mwili wako. Unapotembea nusu uchi, ukikutana na mwanadamu mwenzako anaweza akakutongoza, aidha ukakataa ama ukakubali, lakini jini yeye hakutongozi. Jini yeye anakufata na moja kwa moja anakufanya kwamba wewe ni malkia wake, moja kwa moja anakufanya wewe ni mkewe. Na anapokuvamia kuna madhara makubwa yatatokea, ambayo baadhi ya madhara hayo tutayagusia kwa ufupi kwa idhini ya Allah. Tusemeni insha Allah. Kwa wale ambao kwamba walikuwa na tabia ya kutembea nusu uchi, kupenda kutembea kichwa wazi, kutoka leo amua basi kupunguza. Kama unashindwa kuacha kabisa, punguza basi. Allah ataleta wepesi, wale maadui waliokuvamia katika mwili wako waweze kutoka na wewe ubaki salama. Kwa sababu za kukumbwa na mashaitani wa kijini zipo nyingi, imma kutumwa, imma kuwachokoza, imma kufanya mambo wanayoyapenda. Hizi nilizozitaja ni za kufanya mambo wanayoyapenda, na zipo za kuwachokoza ambazo unaweza ukafanya ikawa umemchokoza sheitani wa kijini. Kwa mfano, unasafiri, unatoka Dar es Salaam unaelekea Arusha, unatoka Dar es Salaam unakwenda Tanga, unatoka Dar es Salaam unaenda Iringa. Njiani kunakuwa na kawaida ya kuambiwa tukachimbe dawa. Tukachimbe. Wangapi wameelewa msemo huu, kuchimba dawa? Wote. Bimaana unashuka katika gari, unaingia katika kichaka, unajisaidia. Katika nukta hii watu wengi wanawachokoza mashaitani wa kijini. Wanawake hatupendi kelele. Umdhuru pale, yawezekana yule ni shaitani wa kijini, ukamdhuru naye yule ana ndugu zake kama mimi na wewe ulivyokuwa na ndugu. Ndugu zake watakuvamia katika mwili wako kutaka kulipiza kisasi, na atakuletea madhara makubwa. Mara kadhaa tushapata wagonjwa wanapandisha mashaitani wa kijini. Jini anasema nimemvamia huyu kwa sababu kaniulia ndugu yangu, na mimi sitoki mpaka niue. Kwa unaweza ukapata shetani wa kijini kwa kumchokoza. Ama umekuta kivuli katika mti ukakojoa, ama umo katika maji unaogelea, umekwenda bichi katika maji, mkojo umekubana mule mule ukakojoa, unawachokoza mashaitani wa kijini. Ndio maana hutaki kukojoa wewe katika maji. Umekiona kivuli chini ya mti, usijisaidie chale chini ya mti kwenye kivuli. Umemuona nyoka, usimdhuru mpaka ufanye vile ulivyoambiwa. Utakuta mwili wako unabaki salama kwa idhini ya Allah. Na tumwombe Allah ajalie miili yetu iwe salama, na tuvivue vile vyote vilivyokaa katika miili yetu, wakiwemo mashaitani wa kijini, ukiwemo uchawi. Sasa utajijuaje kama wewe umesibiwa na jini mahaba? Nisikilize kwa umakini, jisikilize kwa umakini katika hizi dalili chache tutakazozigusia. Ukijiona una dalili moja katika dalili hizo, ielewe kwamba mwili wako umekwisha sibiwa na jini mahaba.
Nafanya utaratibu aweze kutoka kwa idhini ya Allah, mwili wako ubaki kuwa salama. Na tumwombe Allah majini mahaba watoke. Na leo ndio mwisho wa kuchezewa na hawa majini katika miili yetu. Zipo dalili za aina mbili. Kuna dalili unaweza ukaziona upo usingizini, na kuna dalili nyingine nje ya usingizi. Dalili za kuziona upo usingizini, zipo baadhi ya ndoto unaweza ukajikuta unaota mara kwa mara. Utakapokuwa una tabia ya kuota ndoto uko baharini mara kwa mara, utakapokuwa una tabia unaota ndoto upo baharini mara kwa mara, elewa kwamba wewe umekwisha sibiwa na majini mahaba katika mwili wako. Na balaa zaidi kwamba hawa majini wengi wao hawapandi vichwani, wanaharibu tu mambo yako mbalimbali. Kwa dalili za usingizini, moja ya dalili hizo kujiona upo baharini mara kwa mara. Nyingine kujiona unajamiana na mtu. Kama wewe ni mwanamume, kuona kwamba uko na mwanamke ama uko na mwanamume mwenzako, wakati mwingine unamuingilia ama anakuingilia wewe. Kama wewe ni mwanamke, kujiona umelala na mwanamume unamuingilia, ama umelala na mwanamke mwenzako munasagana. Hii ni miongoni mwa dalili ya majini mahaba. Tunaomba hii nani amplify ifunikwe hapa. Hii ni miongoni mwa dalili ya majini mahaba. Abdalla, popote unahitajika. Abdalla unahitajika. Tibiwa na majini mahaba. Nisikilize kwa umakini. Mbali ya dalili kuota uko baharini, mbali ya dalili kuota na jamiana na mtu, dalili nyingine kama wewe ni mwanamke kuota upo na mtoto mchanga unamnyonyesha, ama wakati mwingine unambembeleza. Na ukiangalia katika maisha yako ya kawaida, wakati mwingine unaweza ukajikuta huna mtoto, ama kuota unaoa kama wewe ni mwanamme, ama wewe mwanamke unaolewa, nayo ni dalili ya majini mahaba. Tumuombe Allah atuondoshee hawa majini katika miili yetu. Kwa nimesema kuna dalili za usingizini na kuna dalili za nje ya usingizi. Dalili za nje ya usingizi, nisikilize kwa umakini: kupatwa na maumivu makali ya kichwa bila ya sababu. Ukijikuta una tatizo la kichwa mara kwa mara, kichwa hicho wakati mwingine unaambatana na hasira, kisirani cha mara kwa mara, elewa umesibiwa na majini mahaba, ambayo leo tunapambana nayo, ambayo leo tunatoa vile walivyoviweka katika matumbo yetu kwa idhini ya Allah, na vitatoka kwa uwezo wa Allah. Aidha kichwa kiwe kinauma upande mmoja, ima mbele, ima nyuma, ima upande wa kulia, ima upande wa kushoto. Na wakati mwingine unaweza ukakuta kichwa kinapata stroke, kina paralyze. Mtu mwingine ukimwambia kichwa kina paralyze anashangaa. Bimaana upande mmoja unakuwa na hisia ukiushika, upande mmoja umepata ganzi, upande mmoja umepata ganzi, upande mmoja haujapata ganzi hata ukiugusa. Elewa ni dalili ya majini mahaba katika mwili wako. Dalili nyingine kwa mwanamke ambayo inaweza ikamtokea, anaweza akakuta matiti yake yanatoka maziwa, hunyonyeshi, lakini baadhi ya nyakati ukakuta katika matiti yako yanatoka maziwa kana kwamba unanyonyesha, yakawa yanauma wakati mwingine, yakawa yanavimba kupita kiasi, nayo ni miongoni mwa dalili ya majini mahaba. Haitoshi hiyo, kuona kitu kinacheza katika tumbo lako kana kwamba nyoka, Kitu kinacheza, mara kiko upande huu, mara kinakwenda upande huu, mara kinatoka upande huu, mara kinakwenda upande huu. Nayo vile vile ni miongoni mwa dalili ya majini mahaba, ambayo leo tunapambana nayo kwa idhini ya Allah na yatatoka kwa idhini ya Mwenyezi Mungu. Dalili nyingine, kuto kupata siku zako vizuri, ikawa pengine inaweza ikapita miezi mitatu mizima hujapata siku zako, ukafikia kipindi ukajiona wewe ni mjamzito, lakini ghafla ukakuta zinavubuka tena siku zako unazipata. Ama wakati mwingine ikaja ile istihadha, siku zako zikawa hazikatiki, ukawa wewe unatumika zaidi ya mwezi, wewe unaendelea kutumika, na hasa akiwepo mumeo. Mumeo akiwa nje ya hapo, unaweza ukakuta mambo yako yanaenda vizuri, akifika siku zako zinaharibika. Nayo ni dalili ya mtu aliyesibiwa na jini hatari kabisa, ambaye ni jini mahaba. Dalili nyingine ya mtu aliyesibiwa na jini mahaba ni kuwa na chuki na mumewe. Ama kama wewe mwanamme umesibiwa na jini mahaba, ukajikuta una chuki na hasira na mkeo, mara unamuona mzuri, unajipongeza kwa kumuoa yeye, mara unamuona mbaya, unajuta kwa kumuoa yeye. Au wewe mwanamke, mara mumeo unamuona handsome, unajipongeza kwa kuolewa naye, mara unamuona sura yake kama jafongo, unajuta kuolewa naye. Tena unajiuliza ilikuwa kuwaje nikakubali kuolewa na huyu. Nayo ni miongoni mwa dalili za jini mahaba. Anayefanya mara umuone mzuri mkeo, au anayefanya umuone mzuri mumeo, mara umuone mbaya, ni yule jini mahaba. Ndo analeta taswira mbaya kwa mwenza wako, ukajikuta una hasira naye. Akija mtu mwingine utaongea naye vizuri, lakini akiondoka tu, mkibaki nyinyi mawili, utakuta mineno yenu ya shoti shoti, ya ovyo ovyo. Hii ni dalili ya mtu aliyesibiwa na jini mahaba. Kwa nini ujini anafanya hivi? Kwa nini unakuwa na hasira na mwenzako? Kwa sababu ni miongoni mwa majini wenye wivu. Wanapoona ndoa inaendelea, hawapendi kuona ndoa inaendelea. Unaweza ukakuta unamwacha mkeo mzuri, unaenda kulala na wanawake wabovu nje, hamu unakuwa nayo. Unaweza ukakuta unamwacha mumeo mzuri, unaenda kulala na wanaume wabovu nje, lakini katika ndoa yenu inakuwa kila mmoja hamtamani mwenzake. Hii ni miongoni mwa dalili sugu ya miongoni mwa madhara ya mashaitani wa kijini, majini mahaba. Leo tunapambana nayo. Leo balaa wataliona majini mahaba na majini wengine kwa idhini ya Allah, na Mungu atatujalia tushinde na tusalimike. Halikadhalika kwa mwanamke, baadhi ya nyakati kukosa hamu ya tendo la ndoa, kwa sababu wanakuwa wana kawaida kwa wanawake kukaa katika tumbo, wakapelekea tumbo lako kucheza, na wakati mwingine wanashuka mpaka katika mirija ya uzazi, wakashuka mpaka katika sehemu za siri, wakapelekea wakati mwingine kuziba sehemu za siri, ikapelekea mwanamke akiingiliwa na mumewe akawa anasikia maumivu, ikapelekea kipindi kuchukia lile jambo kufanyika, ama akawa hapati ladha kabisa, hana hisia kabisa, anafanya tu ili mradi. Kwa wewe mwanamke ukijiona una dalili hiyo, elewa umesibiwa na jini mahaba katika mwili wako. Kwa mwanamume inaweza ikamtokea mkewe akiwa mbali ana hamu naye, nguvu inakuwepo, lakini akiwa naye karibu nguvu inaondoka.
Sasa we kaka yangu, ukijiona kwamba hamu inakuja baadhi ya nyakati ukiwa na mwenzako hamu inaondoka, elewa vile vile na wewe umesibiwa na jini ashq katika mwili wako, na kwa idhini ya Allah, kupitia dua tunayofanya leo, kupitia tunda tunalokula leo, Mungu ataleta wepesi katika afya zetu. Haitoshi hiyo, dalili nyingine ambayo nayo imekuwa imeharibu sana katika maisha, inapelekea kipindi watu kuchukiana, nayo ni kuharibu nuru ya miili yetu. Inaharibu nuru. Majini mahaba wanakuwa na kawaida ya kuharibu nuru kwa wanandoa, kwa sababu miongoni mwa vitu vinavyoleta furaha katika ndoa, mojawapo kipatikane kipato kizuri. Watu wawe wanakula bila ya wasiwasi. Unaamka asubuhi ujue nitakula nini. Unalala usiku ujue kesho asubuhi nitakula nini. Ile inapelekea furaha katika ndoa. Majini mahaba huwa wanaweka sihrul khasikin, wanaweka uchawi unaoleta kiza kwa mwanamume, wanaweka uchawi unaoleta kiza kwa mwanamke, unaopelekea mambo yao mbalimbali ya kiuchumi kuweza kuharibika. Leo unaweza ukakuta kabla ya kuoa mambo yako ya kiuchumi yalikuwa vizuri kabisa, lakini baada ya kuoa kila jambo limefeli, kazi imeharibika, biashara inayumba. Inafikia kipindi kila mmoja anamnyoshea kidole mwenzake na kumwambia wewe huna nyota na mimi. Ama hamna hiyo? Huna nyota? Leo inafikia kipindi baadhi ya watu hawawezi wakaoa mpaka waende kwa waganga wa kishirikina. Anachukua jina la mwanamke anayemuoa, anachukua jina lake, anaenda kwa mganga na kumwambia, je, huyu nina nyota naye ama sina nyota naye? Akiambiwa huna nyota naye, ili niwe na nyota naye we vipi? Anaambiwa mbadilishe jina, mbadilishe. Kuna baadhi ya watu hata hapa hapa wapo, ukimuuliza jina lako nani, anakuambia jina langu la kuzaliwa naitwa Fatma, jina langu la kuolewa naita Mwajuma. Au hamna hao? Hamna hao? Sasa kinachopelekea baadhi ya watu kufika kwa waganga wa kishirikina kwa sababu ya kuangalia historia za wenzao, kwamba nilikuwa na rafiki yangu mambo yake yalikuwa yanakwenda vizuri, lakini baada ya kuoa mambo yake yakayumba, akenda kwa mganga akaambiwa mkewe ama mumewe hana nyota naye. Sasa pale hakuna cha nyota wala hakuna cha mwezi wala hakuna cha jua, bali ni jini mahaba. Na tumwombe Allah leo aweze kutoka katika miili yetu, na kwa idhini yake Allah watatoka. Tusemeni insha Allah, amin. Majini mahaba miongoni mwa madhara makubwa yanayoleta, yanayopelekea ndoa kuvunjika, yanayopelekea watu kupoteza gharama kubwa, kuharibu kizazi. Watu wanaweza kukaa katika ndoa miaka zaidi ya 10 hawana watoto. Mtu akipata mimba inaharibika. Mimba wakati mwingine haishiki. Mwanamme anaenda kupimwa, anaambiwa sperms zako ziko sawa sawa. Mwanamke anaenda kupimwa, anaambiwa mirija yako ya uzazi ipo sawa sawa, wala haijaziba na mayai yapo. Lakini kwa nini hawapati watoto? Kwa sababu mimba zinaharibiwa na majini mahaba. Wakati mwingine itaharibiwa mimba ukiwa unajua imeshatunga miezi miwili, miezi mitatu. Wakati mwingine inaharibiwa mimba ndani ya wiki moja bila we mwenyewe kujua.
Lengo kuondoa furaha katika ndoa. Maana yake ni kwamba watu wanapoingia katika ndoa huwa wanataraji baada ya miaka miwili, baada ya miaka mitatu tutakuwa tumekuza familia. Inapotokea miaka miwili, mitatu, minne, mitano hakuna watoto, kinachopelekea hapo kuingia chuki kwa mwanamme kumchukia mwanamke, kwa wakwe kumchukia mkwe wao wa kike, mawifi kumchukia wifi yao, na kuanza kupeleka maneno ya ajabu kwamba huyu anajaza choo, si lolote si chochote, muache. Inafikia kipindi kwamba mtu imani yake haipo sawa sawa, anamuacha mwanamke huku akiwa anampenda. Kinachopelekea hivyo ni majini mahaba. Leo tutapambana nao kwa idhini ya Allah. Kile ulichowekwa katika tumbo lako kikapelekea mimba zako kuharibika, kitatoka kwa idhini ya Allah. Tusemeni insha Allah. Mbali ya kuharibu, wana kawaida mpaka ya kuiba ujauzito. Wako watu ujauzito wao unaharibika, wanaona dalili za kuharibika ujauzito, na wapo watu ujauzito wao unaibiwa. Ujauzito unaibiwa. Yawezekana mwingine usielewe umeibiwa vipi. Unaweza ukatunga mimba mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, mpaka miezi minane. Haitimii wiki tatu. Hapa tulipokea mtu ujauzito miezi minane, kashaanza kliniki, amelala, asubuhi kaamka tumbo halipo, limerudi jeupe, hana dalili ya kuharibika kwa mimba, so kama anatoka damu, hana maumivu yoyote, ujauzito haupo, mimba imeibiwa katika mazingira ya kutatanisha. Na hapo wanakuwa wameshirikiana na wachawi, wakimtuma jini mmoja anaitwa Ghul, anayetumiwa sana na chuma ulete, ndo anakuja kuiba ujauzito. Wanaiba mtoto aliyekuwa tumboni, kwa sababu miongoni mwa nyenzo za wachawi ni kupata mafuta ya mtoto mchanga yanayotoka katika ngozi yake, ni kupata fuvu la kichwa la mtoto mchanga. Wanatumia kwa vitu vingi wachawi, mafuta mtoto mchanga na fuvu la kichwa la mtoto mchanga. Wako watu hapa ujauzito wao ushaibiwa, wanaoshirikiana ni jini mahaba akishirikiana na Ghul ambaye ni jini anayetumiwa katika chuma ulete, lakini chanzo ni jini mahaba. Leo tutapambana nao kwa idhini ya Allah na hali itakuwa sawa sawa. Kwa hiyo wapo watu hapa wanasumbuliwa na majini mahaba. Tumetoa dalili chache kwa ufupi kabisa, ili kila mmoja apate kuziweka kichwani kwake na apate kuzielewa na kujipima, ima wewe ima ndugu yako. Ukimwona ana dalili moja katika dalili tulizozitaja, elewa kwamba amesibiwa na huyu jini hatari kabisa. Na jini mahaba sio kabila, manake wengine ukitaja jini mahaba anajua kabila. Unaweza ukakumbwa na jini jabali lakini akawa mahaba. Unaweza ukakumbwa na jini cheketu lakini akawa mahaba. Cheketu ni majini wa kichawi lakini akawa mahaba, anakufanya mkewe. Unaweza ukakumbwa na jini bedui lakini akawa mahaba. Ndio maana watu wengine wana majini mahaba, wengine wakitaka kuingiliwa wanasimia. Yule na jini anaitwa jinul makabir, lakini baada ya kumkumba kabadilika akawa mahaba kwake yeye. Kwa ukitaka kumwingilia anasimia. Wengine wana jini anaitwa bedui lakini akawa mahaba kwake yeye. Yeye ukimwingilia utamuingilia mpaka asubuhi, hachoki. Yeye anataka kama muhadhara uendelee tu, yeye anataka gwaride liendelee.
Huyu anakuwa kakumbwa na jini bedui, lakini bedui huyo ni mahaba aliyemkumba yeye. Kwa hawa wapo aina nyingi kabisa. Wako wengine wakikukumba wanapenda kipendo kile, wengine wakikukumba hawataki kabisa, wengine wakikukumba ndo unasikia maumivu kupita kiasi. Lakini angalia hizo dalili. Ukijiona una dalili moja, badilika na amua kushiriki sana katika dua, na kwa idhini ya Allah hawa watatoka na mambo yatakuwa sawa. Haitoshi hiyo, yawezekana barua za uchumba zikawa zimejaa nyumbani. Watu wanakuja kuleta barua hawarudi tena. Mara katokea mchumba mwingine analeta, harudi tena. Elewa wewe una jini mahaba na kashakuvika guo katika mwili wako, guo la harusi alilokuolea. Kwa hiyo ili uolewe, atoke huyo jini mahaba, litoke na guo alilokuvika, kwa idhini ya Allah utapata mume. Na tumwombe Allah wale ambao kwamba wana kilio cha kuto kupata ndoa wapate ndoa. Yawezekana wewe mwanamume kila siku unapanga kuoa, unapata mchumba kwanza anakukubali, baada ya muda anakukataa. Unapanga nikikamilisha katika jambo fulani nitaoa, lakini ukakuta mambo yanaharibika. Ukitangaza tu jambo la kuoa mambo yako yanaharibika. Elewa una majini mahaba katika mwili wako. Kuna wale ummul muldat, kuna wale muldat wana madhara makubwa katika miili yetu, na tumuombe Allah leo hii lishuke balaa kwa majini hao na tubaki salama katika miili yetu. Majini siku zote huwa hawapendi zitolewe aibu zao, washaanza kuripuka kule. Aibu zao hawataki zitolewe, hawataki ziwekwe wazi. Sasa wewe jini uliokaa katika mwili wa mwanadamu, kwa idhini ya Allah, kabla balaa halijashuka sasa, hicho alichoshika mkononi akanywa, na hizo tunda tukufu alizoshika mkononi akala, unatakiwa sasa ufunge safari, utoke katika mwili wa mwanadamu huyo, umwache mwanadamu huyo akiwa yupo salama, umwache mwanadamu huyo akiwa ana uhuru, atoke katika vifungo ulivyomfunga katika mwili wake. Tumuombe Allah awashushe balaa majini wote waliomo katika miili yetu. Natoa onyo na hii angalizi kwa dada zangu mnopenda kupaka rangi katika kucha zenu. Madada zangu mnopenda kupaka rangi katika kucha zenu, Masha Allah, mnajipamba, lakini ningeomba ili muwe salama katika miili yenu, tumieni hina. Tumieni hina. Kutumia rangi inapelekea mukumbwe na hawa majini katika miili yenu, kwa sababu inapelekea miili isiwe misafi. Unapooga maji yanateleza juu ya rangi. Sijui nimeeleka vizuri. Wengi katika dada zangu hawajui walikuwa. Kwa leo tunapenda kufahamishana. Zipo hina, ukijipamba kwa hina unapendeza vizuri. Usipake tena rangi katika kucha zako, utaharibu afya yako na utaharibu haiba yako. Uchumi wako utauharibu, nuksi zitajaa katika mwili wako, kwa sababu watu watakutenga, shughuli zako hazitotembea vizuri kwa sababu ya mashaitani wa kijini wakikaa katika mwili wako. Majini ni viumbe hatari kabisa na ni miongoni mwa maadui kati ya wale maadui watatu wa mwanadamu, mojawapo ni majini. Tunatakiwa tumuombe Allah tuwashinde maadui hawa wasichezee tena miili yetu. Wapo watu hapa na majini cheketu katika miili yao, cheketu. Leo pia tunapambana nayo majini cheketu, washaanza kusonya majini cheketu. Ni majini hatari kabisa, Na Mungu tunakuomba shusha balaa kwa macheketu wote. Majini wa kichawi hawa wanaowatoa watu usiku, wanaowaangisha watu usiku. Na dalili zipo nyingi, ukitaka kujua umekumbwa na cheketu katika mwili wako. Dalili zipo nyingi kwa mtu aliyekumbwa na cheketu katika mwili wake. Majini wa kichawi wakishirikiana na sheitani wa kijini anaitwa Jalabi wa Tahadhuri. Na ukitaka kujua, zipo dalili za usingizini vile vile. Moja ya dalili hizo, kuota unasafiri mara kwa mara. Kuota unasafiri mara kwa mara. Ukijiona wewe unaota unasafiri mara kwa mara kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, uelewe umekumbwa na cheketu katika mwili wako. Uelewe umekumbwa na cheketu katika mwili wako. Halikadhalika kuota upo katika mikusanyiko ya watu, aidha unacheza ngoma, ama unapika, ama unakula, uelewe kwamba wewe umeshasibiwa na jini cheketu. Angalia katika hizo ndoto, wote wewe uko katika ngoma, wote wewe unakula, wote wewe unawapikia watu wale, ama unasafiri, ama kuota unafanya kazi, aidha unalima, unabeba matofali, na unaamka asubuhi mwili wako wote umechoka. Elewa umesibiwa na jini cheketu katika mwili wako. Hapa leo tutafanya jambo maalumu vile vile kwa macheketu wote waliokaa katika miili yetu. Allah ashushie balaa macheketu wote. Allah apofue macho macheketu wote. Allah apofue macho macheketu wote. Washushie balaa macheketu wote kwa jina lako tukufu ya Kaharu, ya Kaharu, ya Kaharu, ya Kaharu, ya Kaharu, ya Kaharu, ya Mumitu, ya Mumitu, ya Mumitu, ya Mumitu, ya Mumitu, ya Mumitu. Wapo hata wengi hapa wamesibiwa na cheketu, majini ya kichawi, majini ya mizimu, na yameweka vitu katika matumbo yao. Macheketu wanakuwa na kawaida kulifanya tumbo lako kama begi, begi la kuwekea mambo yao ya kichawi, begi la kuwekea uchawi wao. Na wakati mwingine unaweza ukahisi upo katika dua ama upo katika swala ama unasoma Qurani, kana kwamba kitu kinapanda na kushuka, kinakuja mpaka katika koromeo, kinarudi tena tumboni, kinakuja mpaka katika koromeo, kinarudi tena tumboni. Kitu hicho hakitoki. Ukijiona una dalili hiyo, elewa tumbo lako limewekwa uchawi, na walioweka uchawi ni macheketu, majini wa kichawi ambao wanakutoa usiku, ambao wanakulisha vitu usiku na kupelekea tumbo lako kujaa gesi na kupelekea kutopata choo na kupelekea kukosa hamu ya kula. Leo hapa tunapambana nao vile vile macheketu kwa idhini ya Allah. Macheketu wote Allah awaangamize. Allah achome macheketu wote walioweka vitu katika matumbo yetu, walioweka vitu katika matumbo yetu, walioweka vitu katika matumbo yetu, waliotuwekea sikhirul maradhi, waliotuwekea sikhirul barai, waliotuwekea sikhiru nafithi, waliotuwekea alghadhafatu rahmia, kila aina ya uchawi tunakuomba ya Allah utoe. Wa min sharril khasikin wa min sharril hasidin Idha hasada, wa min sharri hasidin idha hasada, wa min sharri hasidin idha hasada, wa min sharri makirin idha makara, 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 wa min sharri nadhirin idha nadhara, wa min sharri nadhirin idha nadhara, wa min sharri nadhirin idha nadhara, wa min sharri sakhirin idha saghara, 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 wa min sharri makirin idha makara, wa min sharri makirin idha makara, wa min sharri makirin idha makara. Macheketu miongoni mwa dalili vile vile ya kuwa umesibiwa na jini cheketu ni kutengwa tengwa na watu bila ya sababu ya msingi. Ukiona kwamba watu wanakutenga bila ya sababu ya msingi, na wakati mwingine wanakuambia wewe unaringa, unaringa wakati huringi. Wakati mwingine wakakwambia wewe mchawi, unawawangia, wakati hujawahi kushiriki katika masala hayo ya kishirikina. Wakati mwingine akikwambia wanakuota, unawaendea usingizini, wanakuota, wanakuona usingizini, umejifunga vitu vyeusi, umevaa mavazi meusi. Elewa kwamba wewe umeshasibiwa na cheketu katika mwili wako. Jini hatari kabisa, jini anayeondoa maelewano katika jamii, jini anayopelekea damu za watu kumwagika bila sababu, jini anayopelekea ugomvi usioisha baina ya mtu na mtu. Leo hapa tutapambana nao kwa idhini ya Allah na tutawashinda kwa idhini ya Allah. Tashika hiyo glasi yako, shika na hizo tunda zako ulizokuwa nazo mkononi, shika na tunda hiyo. Inamisha kichwa chako chini sasa, inamisha kichwa chako chini sasa, nuia sasa. Sasa balaa linataka kushukia mashetani wa kijini, balaa sasa linataka kuwashukia mashetani wa kijini. Awe cheketu balaa linamshukia, awe cheketu balaa linamshukia, awe subiani balaa linamshukia, awe subiani balaa linakushukia katika muda huu. Maimuna balaa linakushukia kwa idhini ya Allah. Kibwengo balaa linakushukia kwa idhini ya Allah. Kila jini aliyekaa katika mwili, wewe nuia balaa limshukie. Utakapotia maji hayo yanotoka katika tunda tukufu, utakapotia tunda hizo vile vile tukufu katika kinywa chako, asisalimike jini yoyote aliyekuwemo katika mwili wako. Mwambie Allah katika hilo, mwambie Allah, nataka muda huu jini aliyekaa katika tumbo langu limshukie balaa, limshukie balaa jini aliyokaa katika tumbo. Jini aliyekaa katika tumbo likushukie balaa kwa idhini ya Allah. Wewe nuia kumwambia Allah, aliyeharibu ujauzito, anayeharibu ujauzito, anayepelekea maumivu makali ya tumbo, anayepelekea siku zako upati vizuri, anayepelekea siku zako hazikatiki, anayepelekea ndoa yako isiwe na amani, mwambie Allah katika muda huu. Ya Allah, tunakuomba kwa majini wote waliokaa katika vichwa vya wanadamu waliokuwa hapa, awe kakaa kisogoni, kwa idhini ya Allah, tutakapokunywa kinywaji hichi kinachotoka katika tunda tukufu, tutakapokula matunda haya vile vile matukufu ambayo yapo katika mikono yetu, iwe ni sababu balaa liwashukie majini wote waliosalia katika miili yetu, asinusurike jini yoyote. Nuia, utaona mwili unatikisika kama kuna jini katika mwili wako. Nuia, jini yoyote aliokaa katika engo ya mwili ataanza kusikia maumivu katika muda huu. Nuia kumwambia Allah, hakuna jini atakayesalimika, awe Cheketu, awe Maimuna, awe Subiani, awe Mahaba, awe Makata, awe Jabali, Awe kibwengo, awe kibuki, jini yoyote mwenye rangi yoyote, balaa litamshukia katika muda huu. Tusemeni audhu billahi samiu alim minash shaitani rajim. Audhu billahi samiu alim minash shaitani rajim.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم.
Audhu billahi samiu alim minash shaitani rajim.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم.
Audhu billahi samiu alim minash shaitani rajim.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم.
Audhu billahi samiu alim minash shaitani rajim.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم.
Audhu billahi samiu alim minash shaitani rajim.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان.
Audhu billahi samiu alim minash shaitani rajim.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم.
Tutasema ya mumitu, jina la Allah lenye kuangamiza, kwa takriban mara 101 kwa pamoja. Baada ya hapo utakunywa cho kinywaji fundo moja na utakula tunda moja ulioshika mkononi. Tutasema kwanza ya mumitu, ili majini wote waangamie waliokaa katika miili yetu, ili uchawi wote uangamie uliokaa katika miili yetu. Ya mumitu, ya mumitu, ya mumitu, ya mumitu, ya mumitu. Kinywaji na maliza tunda hizo. Ya Jabaru, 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 ya Jabaru. Ya Jabaru, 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 ya Jabaru. Mikono juu. Nyanyua mikono yako juu. Itikia dua. Itikia dua. Asinusurike jini yoyote aliyekaa katika miili yetu. Ya Jabaru, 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 ya Jabaru,